Sawa.
Dakika 3 za mwanzo, alafu tutarudi na follow up.
Sawa. Mi la kwanza ukiniuliza tunatokaje hapa, ni lazima tukubali kwamba kama taifa hatuko pamoja. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ile hali ya imani imeshuka. Kwa hiyo kwa mazingira hayo inabidi tutengeneze chombo, a certain commission, kwa sababu tunapoteua commission kama hizi tunasema Presidential Commission of Inquiries, eneo lake linakuwa very specific, na unapolitarget ika investigate criminal linakuwa more specific kiasi ya kwamba linaweza likaacha mambo mengi sana, ikawa ni kama daktari anayechoma kidonda na kukiacha bila kukitibu na kukifunga vizuri. Jambo la kwanza linalotakiwa kufanyika kwa hapa tulipo kama taifa, we need a truth commission. Hii tume ya ukweli isiwe leader centered, iwe victim centered, kwa sababu yani isiwe ni kama kiongozi anakwenda kuwachunguza watu walioumia ili kuwaadhibu zaidi. Iwe ni tume inayojaribu kuelewa kilichotokea kwenye jamii, kutafuta ukweli, kuchunguza wahusika na kushauri. Kwa hiyo iwe ni tume ambayo a truth commissions, lakini it should be victim centered, not leader centered the way we are portraying now, kwa sababu tukienda kwa namna tunavyokwenda kwa kufikiri tunakwenda kwenye jinai, na ukisikia unasema kwa namna wanavyotaka kuiweka inaweza isilete suluhisho la kweli la kile tunalotaka kukifanya. Kwa hiyo tunatakiwa turudi ndani, tuunde tume nyingine, hata hizi tume zikiwepo, kwa sababu tuna sample ya Sierra Leone. Sierra Leone kulikuwa na tume ambayo ilikuwa backed na UN, lakini ilikuwa very specific on international criminal dealing with it, lakini they had their domestic arrangement ambayo it was some sort of truth kujaribu kutafuta reconciliations, so it was an hybrid thing, lakini japo mwanzoni ilileta kusitasita kwa sababu wengi walihisi kwamba labda kwa akija kujitolea huku huyu anaweza akashare information na yule kule, kwa sababu hawakuweka boundary. Ni vizuri tuangalie namna tutakavyoweza kutengeneza hii mifumo miwili. We must have an hybrid thing. Kama rais ameunda hiyo tume inaendelea, sisi tuweke truth commissions nyingine ambayo hii iundwe na watu ambao wanaaminika na wote na iwe na uwakilishi mpana ambao victim waone wako very well represented, wananchi, vyama vya siasa, viongozi wa dini, na we can iwe independent financially na ipewe muda mrefu zaidi. Haiwezi kufanya kazi hii kwa miezi 2, 3, 4, ipewe muda mrefu zaidi na uwezo wa kufanya kazi. Hiyo tume ndio inaweza ikaanza kuwa kama dawa au tiba kuelekea uponyaji wa taifa, kwa sababu kwanza itatoa nafasi kwa victim sasa kuanza kuzungumza, kupumua, their story to be heard, lakini vile vile itawezesha na serikali nayo kusema kwa upande wake, kwa sababu when we have a truth commission ni kwamba serikali itakuja na huo ukweli wake na wahanga nao watakuja na ukweli wake. Kwa hiyo tutatengeneza hali ya utulivu wa fikra katika jamii na kuanza kujenga mfumo na hali ya kuanza kuaminiana.
Sawa, najaribu kutafakari.